Tufurahi kwamba timu zote zimecheza vizuri, timu zote zina mastaa wa ukweli ambao wanaitumikia ligi ya Tanzania kule bara na huko visiwani. Lakini kuna wachezaji maprofessional kina Samatta, kina Dismas, kina Msuva. Kwa hiyo kiukweli game ilikuwa nzuri sana sana sana. Isipokuwa kubwa ambalo naweza kusema wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia. Sisi tumepata nafasi nyingi kuliko wao, hatukuzitumia vyema. Lakini kwenye football hicho kitu kina happen. Kwa hiyo niseme tu kwa sababu huu ni mwanzo wa kutengeneza uhusiano kati ya Sama Kiba na Fei na Bui. Nafikiri mechi nyingine tutatafuta sehemu nyingine ya kwenda kucheza ili tuendelee kurudisha kwa jamii. Sio tulianza Dar es Salaam peke yetu, kina Fei wakafata wakafanya jambo lao. Lakini leo hii tumekuja kucheza kwa umoja kwenye hizo timu. Kwa hiyo tunaamini tena tutapata muda mwingine wa kwenda kutafuta mkoa mwingine ili tucheze kwa jambo tulilolifanya kwa wanaohitaji uhitaji, basi na wengine tukawapatia.
Dr. Julio, maana umesema tukuita hivyo.
Mimi ni doctor kwa hiyo.
Tuambie, umekuwa mkongwe kwenye football ya Tanzania na matukio kama haya, matamasha kama haya ambayo wanafanya vijana, mmekuwa ninyi kama wakongwe mkiwapa support. Yanaonyesha taswira kiasi gani kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwa nchi kama Tanzania?
Nimekwambia kwanza wachezaji wanaocheza wengi wana kiwango cha juu. Ina maana kwamba kwenye ligi wakiperform vizuri na wale ma professionals as well, lakini wanakuja kucheza kwenye tamasha kama hivi bado wakaperform vizuri, maana yake ni kichocheo tosha kwa vijana wa chini wenye umri wa miaka 15, 16, 17 kupata wivu wa kuona kwamba kama Samatta anacheza Ulaya vizuri na mpaka timu yake imechukua ubingwa, Msuva anacheza vizuri huko Uarabuni alikokuwepo, lakini Dismas anacheza vizuri huko Uingereza alikokuwepo. Ina maana basi na sisi tunahitaji kupambana ili tuweze kupata nafasi ya kucheza kama wakubwa wetu ambavyo wanapata hiyo bahati. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili ni jambo zuri na jambo ambalo linatakiwa kupongezwa, na naomba sasa kwa mkono mkubwa, na hasa ukizingatia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda michezo, alikuwa na goli la mama kwenye Simba, Yanga, timu ya taifa, naye tunaomba atie mkono huku nako ili kuleta tija zaidi kama vile ambavyo amefanya kwenye Ndondo Cup na kuweza kufanikiwa zaidi.
Sasa tumegusia hapo kwenye goli la mama. Timu yetu taifa karibuni hapa tumecheza na Zambia na tumeshinda goli 1-0. Tunazidi kuonyesha mwanga walau kwenye kuwania kufuzu kombe la dunia. Maoni yako ni yapi baada ya kushuhudia mechi hizi kadhaa ambazo tumecheza na sasa tuko nafasi ya pili?
Tunasemaga kila siku tupewe nafasi wazawa, watu hawataki kuelewa. Leo Morocco na Juma Mgunda wamefanya kitu kikubwa, ni wazawa. Na hizi nchi za wenzetu huko Ivory Coast, Nigeria, wapi wanafanya hilo jambo. Na wakifanya hilo jambo ndipo hapo wanapopata mafanikio. Umeweza kuona kwenye AFCON wale Ivory Coast walikuwa na kocha mzungu wakapigwa goli 4 na Equatorial Guinea, walivyomfukuza kuleta mzawa wamechukua kikombe.
Kaza kiona. Sasa
Kwa hiyo na sisi leo umeweza kumuona Morocco mzawa ambaye kwenye Zanzibar anafanya vizuri, kwenye Tanzania bara, yani I mean kwenye Tanzania Jamhuri ya Muungano anafanya vizuri.
Jamhuri ya Muungano.
Na kwa prove hiyo umeweza juzi wameweza kuwafunga timu ngumu ya Zambia. Na hiyo ndo safari ishawiva tena. Na muamini Morocco kocha mzuri, na muamini Juma Mgunda kocha mzuri, wakiwezeshwa kama ambavyo wamesema President Karia wa TFF, naamini kabisa kuna jambo zuri wa Tanzania wataliona nalo kucheza World Cup safari hii.
Maana hii ni alert kwamba tuwatumie wazao.
Ndio maana yake tunatakiwa tutumiwe, ila tupate facilities ambazo wanapata wazungu.
Sasa mwalimu, kurudishe kidogo kwenye timu yako unayoipenda, timu ya Simba Sports. Leo kwenye kile ambacho watu ni kama wameshangaa hivi, wamefungia mashabiki kutokana na namna ambavyo wamekuwa na mwenendo kama kuleta kama huwa na harakati hivi. Wapo wanaosema wanataka Mangungu aondoke na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako ni yapi juu ya hili?
Wanafanya makosa. Kwani Simba timu gani? Simba unataka kusema ni timu ya dunia kwamba haiwezi kukosa ubingwa au kitu chochote? Nitajie Simba na Manchester United timu gani kubwa? Lakini Manchester wanafeli, watu wanajipanga, maisha mengine yanaendelea. Leo hii mambo, timu ikishinda Mangungu mzuri, timu ikifungwa Mangungu mbaya, timu ikishinda sijui, waacha hayo mambo. Sisi wote tumecheza mpira, sasa hivi time yetu imekwisha, hatuchezi, tumekuwa makocha. Tunafanya vizuri kwenye ukocha, sometimes tunafeli. That's football is. Sasa leo tena mara sijui huyu hivi mara hivi, ila na hawa wapenzi ambao wanakuja na mambo yao ya kutukana watu ni kufungiwa ni sawa sawa, kwa sababu kama wanataka waanzishe timu yao, sio upenzi wako wewe uje kutaka kusumbua watu wengine. That's very bad.
Kwa kinachoendelea Simba, unahisi msimu ujao wataleta maajabu kwenye kugombania ubingwa?
Sasa hiyo kazi ya shehe haya, lakini kubwa naweza kusema wanatakiwa wafanye usajili mzuri halafu waje kushindana. Na angalia kwamba Simba wakifanya usajili maanake watasajili wachezaji wengi wapya. Sasa inaweza kuwa kamari. Maana kwa mfano sisi walimu tukisema tunamtoa mchezaji kumuingiza mwingine, tunaita substitution, ni gambling. Sasa na Simba wanafanya usajili mzuri, lakini mwanzo timu yao iliungana, that's why miaka 4 waliperform. Yanga wameungana, that's why miaka 3 hii wameperform.
Kwa hiyo inatakiwa wajishike, yani wajiunge mpaka watakapopata fomu ambayo wanahitaji kurudi kwenye mfumo, na haiwezi kuchukua siku chache, ina take time. All in all, naamini kwa pamoja na hapo inawezekana ikawa ndio, inawezekana ikawa hapana, lakini ita depend wanasajili wachezaji gani.